Bado tunaangalia namna sheria ala rajih ilivyotofautisha kati ya kusafisha mkojo wa mtoto wa kiume ambapo kunyunyizia maji tu kunatosha na mkojo wa mtoto wa kike ambapo ni lazima kuosha na kufua ile sehemu. Sasa katika Sahih Bukhari na Muslim tunasema kwamba hadithi imekuja kwamba Ummu Qais binti Mihsan alikuja akiwa na mtoto wake mdogo. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtoto mdogo lam yaakuli taama, hajaanza kula chakula, anatumia maziwa ya mama tu. Na huyo ndio mtoto ambaye anahusiana na hukumu tunayoizungumza. Ama yule mtoto ambaye ameshaanza kulishwa vyakula, huyu awe wa kiume awe wa kike, mkojo wake unasafishwa katika hali ya kawaida. Yule ambaye anatumia maziwa tu ndiye ambaye tunamuelezea katika hukumu hii. Sasa alikuja na mtoto wake kwa Mtume sasa, mtoto hajaanza kula chakula. Faajlasahu fi hijrihi, Mtume akamkalisha yule mtoto kwenye mapaja yake. Fabala ala thaubihi, yule mtoto akakojoa kwenye nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakidhi haja kwenye nguo ya Mtume huyu mtoto mchanga. Mtume alifanya nini? Na huyu mtoto ni wa kiume. Sasa fadaa bimain, Mtume akaomba aletewe maji. Fanadhahahu, aka yani nyunyizia, akamwagia maji katika ile nguo. Walam yaghsiluhu, hakuiosha hakuifua, alinyunyizia tu maji basi. Hii hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Riwaya nyingine ya hadithi yetu ya mlango, hadithi ya Abi Samhi katika Abi Daudi imekuja, na hii ni kwa urefu wake. Sasa kuntu akhdumu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Abu Samhi anasema nilikuwa ninamtumikia Mtume, ni muhudumu wa Mtume. Fakana idha arada an yaghtasila qal, ilikuwa Mtume anapotaka kuoga huwa ananiambia wallini kafaka, nielekezee kichogo chako, yani uso wako angalia kwingine, mimi nielekezee kichogo chako. Anasema Abu Samhi, fa uwallihi qafaya, ninamuelekezea kichogo changu. Fa asturuhu bihi, ninamstiri Mtume wakati wa kuoga kwa njia hiyo. Tayib, fa utiya bihasanin au Husaini, siku moja Mtume akaletewa mjukuu wake mmoja kati ya Hasani au Husaini, watoto wa Ali bin Abi Talibi radhiyallahu anhum. Mmoja akaletwa kwa Mtume wakiwa wadogo sana, Hasani na Husaini, mmoja ambaye amkumbuki vizuri, imma Hasan au Husaini. Fabala ala sadrihi, ikawa amekojoa kwenye eneo la kifua cha Mtume, yani amembeba yule mtoto akakidhi haja kwenye kifua cha Mtume. Fajiitu aghasiluhu, mimi nikaja, Abu Sami anasema nikaja ili kwa lengo la kuifua ile nguo ya Mtume iliyopatwa na mkojo wa mmoja kati ya wajukuu zake. Mtume akasema yughsalu min bauli ljariya wa yurashu min bauli lghulam, yani kana kwamba Mtume anaonyesha hakuna haja ya kufua. Mkojo wa mtoto wa kike ndio ambao unasababisha nguo ifuliwe, ama mkojo wa mtoto wa kiume nguo inanyunyiziwa maji tu inatosha. Hii ni hadithi kwa urefu wake katika Sunani Abi Daud, na utaona wale waliosema hadithi mbili amepokea Abu Samhi ni moja tu, An-Nasai ameikata ikaonekana kama ni mbili, lakini ni hadithi moja. Katika riwaya nyingine ya Abi Daudi, ma lam yatam, mtoto wa kiume sehemu ambapo mkojo wake umefika patanyunyiziwa maji muda wa kuwa hajaanza kula chakula. Akila chakula mkojo wake unakuwa ni najisi ya kawaida, inafuliwa nguo kama ilivyokuwa najisi zingine, hakuna tena kumwagia peke yake kama atakuwa ameanza kutumia chakula. Arudi katika Sunani Abi Daud, kitabu Tahara, babu bauli sabiyi yusibu thauba. Na katika riwaya ya Imamu Tirmidhi inasema baulul ghulami radhi yundhahu, yani mkojo wa mtoto anayenyonya ambaye bado ananyonya.
Kama ni wa kiume basi utanyunyiziwa maji tu, inatosha. Naam. Sasa katika upande wa lugha, tafiti za lugha, kuna maneno mengi. Aljaria, aljaria Waarabu wanatumia katika lisano la Arab. Aljaria inatumika kuonesha kwa maana ya jua. Aljaria ina maana ya upepo. Aljaria ina maana ya safina. Aljaria ina maana ya neema. Lakini aljaria ina maana msichana, mtoto mdogo pia. Hii ni kwa mujibu wa lisano la Arab. Pata hizo faida za kilugha. Jua linaitwa jaria pia, upepo jaria, aljawari alkunnas, nyota pia zinaitwa aljaria, jahazi inaitwa jaria, hamalnakum fil jaria, hata neema inaitwa jaria, lakini pia mtoto wa kike anaitwa jaria, na huyo ndiye ambaye amekusudiwa katika hadithi. Arrashu ni kumwagia maji. Rashuka lilbaiti bilma, kitendo ni rasha ya rushu, rashan au rashashan. Kitendo ni rasha, mudhari yake ya rushu, masdari ni rashan au rashashan. Tukimbilie katika faida za kisheria ili tuendane na muda inshallah katika kipindi chetu. Al-Imamu al-Khattabi katika Maalimu Sunani, na unaweza ukayaona maneno yake katika Aunul Maabudi, yeye anaizungumzia hii hadithi, anasema wa mimman qala bidhahiri alhadithi Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib, miongoni mwa maulama waliosema kama ilivyosema hadithi, mtoto wa kiume mkojo wake utataharishwa hivi, wa kike utataharishwa hivi. Miongoni mwa waliokubaliwa ni Ali ibn Abi Talib, na katika maulama pia ndio msimamo wa Ata ibn Abi Rabah, Al-Hasan al-Basri, na ndio kauli ya Imam Shafi, Imam Ahmad, Ishaq ibn Rahawayh, wote hao wanasema yumdhahu min bauli lghulami ma lam yat'am, mtoto wa kiume muda wa kuwa hajaanza kula chakula, basi mkojo wake najisi yake ni nyepesi, ni najisi lakini ni nyepesi, inatosha kumwagilia maji tu. Wa yughsalu min bauli ljariya, ama mtoto wa kike mkojo wake lazima pafuliwe sehemu ambapo pampatwa na huo mkojo. Anasema walaisa dhalika min ajli anna baula alghulami laisa binajas, sala la mtoto wa kiume mkojo wake kunyunyiziwa maji tu sio kwamba sio najisi, ni najisi, walakinahu min ajli takhfifi alladhi waqa fi izalati, lakini ni takhfif, najisi yake ni mukhaffafa, ni takhfif sheria imetoa katika uondoaji wa ile najisi, lakini bado ni najisi. Na kuna kundi la wanawachuoni wanasema mkojo wa mtoto wa kiume wa kike hakuna tofauti, lazima kuosha ile sehemu. Kuna ambao hawakutofautisha hivyo. Hii kauli inanukuliwa kutoka kwa An-Nakhai na Abu Hanifa na wafasi wake na Sufiani Thauri na wengine, lakini alqaul al-awwal arrajih, kauli ya mwanzo ndio ina nguvu zaidi. Vile vile Ibnul Qayyim katika I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin ameelezea kwamba kuna kauli tatu za wasomi katika haya masala. Wapo waliosema mkojo wa mtoto wa kike wa kiume yote, mikojo yote hiyo tumba, unanyunyizia maji tu inatosha kama hawajaanza kula. Wapo waliosema yote hiyo lazima kufua nguo. Na kauli raji ni ile iliyotofautisha. Hata Ibn al-Qayyim amerajiisha hiyo kauli katika Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbi al-Alamina. Kwa ndugu zangu katika iman, watazamaji wetu wa Africa TV, kwa kweli khairul huda huda Muhammad, utaratibu bora ni utaratibu wa Mtume Muhammad. Sababu ni nini ya hii tofauti? Wanawachuoni wametaja sababu nyingi. Ibn al-Qayyim ameelezea sababu katika Ilamul Muwaqqi'in, Al-Bassamu ameelezea sababu katika Tawdhihul Ahkam. Lakini wewe kama mtiifu Muislamu unatakiwa uwe mtiifu, ufate sheria aliyoelekeza Mtume. Umeielewa sababu, alhamdulillah. Hujaielewa, kuto kuelewa kwako sababu hakuna maana ya kuacha kufata sheria. Tuna swali ya dhuhuri rakaa 4, magharibi rakaa 3, Swala zingine tunanyanyua sauti, swala zingine imamu anyanyui sauti. Haufahamu sababu. Lakini kutokufahamu sababu hakutufanyi kuacha ibada ya sala. Funga tunafunga siku 29, 30. Hatujui sababu kwa nini zisiwe siku 10. Kwa nini tusifunge miezi mitatu? Hatujui sababu. Tunaendelea kufanya ibada. Kwa hiyo si lazima kuijua sababu. Wanawachuoni wamejitahidi, wametaja sababu nyingi, lakini ninachokiomba mimi ni kuwa wapole katika kuzitii sheria za Allah tabaraka wa taala. Mama Aisha siku moja aliulizwa na mwanamke fulani, akamwambia, mbona sisi tukiwa katika haidh tukitwaharika funga tunalipa, lakini swala hatulipi? Kwa Mama Aisha hakumpa sababu kwamba swala ni ndefu sana, kulipa swala za siku 5 siku 7 ni nyingi, ni uzito, maneno ambayo tunayasema sana katika fiqh. Mama Aisha alitaka kumjenga kiakida yule muulizaji, akamwambia kunna nu'maru fi ahdi Rasulillah kunna nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i sala. Utaratibu ni kwamba tulikuwa tunaamrishwa kulipa funga, hatuamrishwi kulipa swala. Kwa hiyo swala ni amri ya kidini ya kisheria, tunachotakiwa kusema samina wa atana. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati analibusu jiwe jeusi kwenye Kaaba Maka pale, aliongea maneno ambayo yanakumbukwa mno na Waislamu. Inni la a'lamu annaka hajarun la tadhurru wala tanfa'u walaula anni ra'aytu rasulallah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Mimi nafahamu wewe ni jiwe tu, ni jiwe, huna madhara, huna manufaa. Nisingemuona mtume anakubusu nami nisingekubusu. Nimekubusu kwa sababu nimemuona mtume sallallahu alaihi wasallam anakubusu. Kwa hiyo almas'ala mas'alatu littiba, ni swala zima la kufata utaratibu wa dini na sio masala ya kutanguliza akili kuliko dalili. Tatizo ambalo tuliokuwa nalo sasa, kila mtu anataka kupima kitu kwa akili yake. Akili ni kasira, muda mwingine inaishia hapa, inasimama. Kwa hiyo tufate sheria zetu, tuendelee kufuatilia vipindi vyetu vya dini ili tuifahamu dini yetu vizuri. Hiyo ndio hadithi ya Bisamha kwamba mkojo wa mtoto wa kiume unanyunyiziwa tu maji, mkojo wa mtoto wa kike lazima kuoshwa, na hii ni muda wa kuwa watoto hawajaanza kula chakula. Wakiwa wanakula chakula, mikojo yao ni najisi ya kawaida, lazima kuosha kwa wote. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.